Wagwan wadau, karibuni sana ndani ya Top Vibes Show. This is Kings TV. Tumekuja kuwapeleka na mtrr.
Bana jo,
Hope so mmekuwa mkiendelea fiti. It's been long since tuko hapa hivi, lakini sasa tumerudi. Na tuna hope mnaendelea vizuri, si ndio Mnisa?
bana jo,
Mi yangu jina haijachange, I go by the name Presenter Kenya.
siku zote ni mnisa, maana ni njalo.
Leo ni Good Friday. Oh, Good Friday ni lini?
Bana, si ni kesho ama ni leo?
Ni
Mi mambo ya mafriday.
hiyo siku wewe muende kanisa. Mnajua hii wiki ndo Judas alibusu Yesu. So hadi wewe ukikubali kubusiana huko nje.
Jo, jo ni Judas. Na Judas alifanya makosa, yeye ndo alifanya watu waanze kuwa mage mapema mapema. Heri hadi angegoteanga Jesus.
By the way, yeye ndo aliintroduce hiyo kitu.
Yeye alichora tu akaona aenda apige Yesu kimoja. Ungemgotea ama umpige hug ama umpige top shoulder.
Sasa unajua hizo enzi eti juu ilikuwanga sijui ya shilingi ngapi, sijui ilikuwa imepewa pesa ngapi.
30 bob.
Ilikuwa 30 bob.
Bana jo, unajua inaeleweka jo ni duanzi.
Usiku unaniita mbele ya watu, umesikia wewe? Lakini naona leo ni kauli ni kopi.
Wapi jo? Wewe umevaa kadi ngombo ginari tena unaniambia nini? Kwani muhimu?
Ati mimi ni mwizi. Wewe bora sijai kuibia ama sijai ibia mtu, wewe ni usiwe nitamwizi. Sawa? Unajua unaweza fanya nikifika pale nje nafanyiwa mob justice. Unakumbuka ile kidenge?
Nimekumbuka. Lakini naona hapa kuna kitu fulani inaning'ora.
Before tuwaambie vitu zenye zinaendelea, si tuwakumbushe pale hivyo Facebook ni Kings TV
YouTube ni Kings Fraternity siku zote.
na TikTok ni Kings TV _13. Muendelee kutuma comments zenu hapo hivyo, na bado pia si mtupeleke na mtru ya hizo vitu zinaendelea huko kwenu, si ndio?
Jo. Jo.
Sasa tuanzishie basi.
Naona MC Full Stop has reacted to false report about his death, but why? Watu wanasema MC Full Stop amededi, si aligonjeka na akapona, lakini akanyamaza, hajaingia kuchachisha, aliachia Zediambo kiti.
By the MC Full, hizo vitu hukuwa. Wewe unajua kwanza kati ya corona hujaiekelewa umekufa. Unajua kuna kaibi ukienda missing siku mbili tatu.
Sasa corona ulikufa
Ndio kuna beshte yangu alikuwa ameambiwa amekufa.
na mkuchanga.
Mimi unajua hadi sikuwa nimekawia kumuona, nilisikia rumors eti amekufa. Tena jioni ananipigia, yeye nashangaa kwani napigiwa na wafu. Maybe amenikujia. Unajua unaweza jiambia hivyo. Wewe sasa hivi mwili wako akufe, aende heaven ama hell. Unajua ukilala kuna ile trauma inakushikanga unajiambia anakukujia.
Mimi naweza mwambia nitokeange siku za mtihani, anipeleka na rada.
Mimi unaona mimi ningemwambia nitokeange saa ngapi? Wakati mtu hivi amenikosea, namwambia kuja utokee sasa. Ndio huyo mtu ahepe. Unajua venye watu wanaogopanga kutokelezewa na maspiri.
Mimi unajua mimi sasa siwezi epa juu naona kama koeni vako ati mtu amegenya na kutokea. Mimi nakuuliza rada ni gani? Nilikuwa na dini yako ama?
Unaweza?
Hai.
Wewe uko na nguvu basi.
Jo.
Anyway, MC Full Stop, rudi kwa ground watu wakuone wamekuhata. Maybe hadi walikuwa wanatafuta 2 minutes yenye utawatokelezea, si ndio?
Bana jo.
Tukitoka kwa MC Full Stop tuingie kwa Khaligraph Jones, sets a car on fire in new music video.
Na tukiongelelea Khaligraph amesema atapatiana hatua around, anaita watu so mbili
Mafans wake wenye ma big fans.
wakuje tangusha pige story.
Sherehe.
Maana ndio nakwambia mnapiga lapu huko kimangoto.
Sasa wewe unadhani ni sherehe? Mi kwanza sana naweza taka ikuwe sana ni kama ngoa hivi. Unimagine hiyo mansion yote imejaa hivi moshi. Si ndio?
Khaligraph nikumbuke.
Guy Khaligraph manze, mimi ni fan wako mkubwa sana.
Mimi bada usichome gari, hiyo gari ulichoma, niambie pale ulilipulia, niende nichukue nipime kilo hizo machuma.
Ni vile tu.
Mtu yangu sasa ni
Lakini huyo mtu ako na pesa. Yaani
niambie wewe gari mzima umeenda kupimisha kilo.
imagine.
Hiyo ndio kukiwa masiwa mbaya.
Anyway, Mungu wa Khaligraph hadi sisi tukumbuke manze.
Si hadi tuna struggle kupata hadi mbao ya kwenda kukula chafuo, imagine.
Ai, nakwambia mimi nika siku moja semange ningekwanga mtu wako. Mimi nakwambia utaangue kanyaga utile kibuda. Mimi nakwambia wacha hapo siku zote.
Na ni mimi kwa nini?
Yeah.
Gani?
Chakula
Ningekuwa na kunyambia wewe hadi ushike adabu juu hizo vitu zinaniharibikia sana ndio uanze kunipeleka kwenye
Yai, nyamba ni afya.
we. Unajua sasa ndo uamini zinaniharibikia na kunyambia sasa ile mnyambo ingine. Nini na nyambanga vibaya kwa hii dunia?
Mafans mnaonanga ubenge wenye mnamuona Kenya hakuna kitu anapenda kacho
Bedhi venye mnaniona sikuangi hivyo. Mafans tulisema kitu moja.
kudeki.
Pesa zikukatae ukatae pia chakula. Weka una kitu ya kufanya we kula. At least hadi uambiange Mungu, mi Mungu, mi nilikosa kazi niko na acha nikule.
Na nikuulize japa naona kuna ingine Nema has ordered the closure of Habanos following nini president complaint for not press.
Ati president. Oh, umesema president wewe.
Unasikiza in terms. Nimesema president watu wangu.
Unajua uzuri hii ni wiki ya Holy Spirit. So hadi unaweza pata nasikiza in tongues.
No. Sasa hawa wanadai kufunga Habanos na ile ingine ilifungango ilikuanga gani?
Kuna ilikuwanga imefungwa?
Inaitangwa Alfakiri.
Oh, lakini si walifungua hadi najua wata. Una yacha nikwambie, wale madenge wa kutafuta wa baba, juu unajua hii ndio inakuanga shimo. Ushaenda hii club?
Sina kama parents meeting.
Yaani unapata mzee na dem, mzee na dem. Hadi unashangaa Mungu, kwani
Na vijana na wamama.
si ndio? Kama dem si, lakini unajua hadi wamekosea kufungia wapi?
Na mimi nimeambia
Imagine weekend inaanza leo hadi Monday. Siku nne sasa unataka mademu waende wapi?
haya leo mnafunga 420.
Hebu tufungulie hiyo manzesi, tunataka wababa watupe do.
Ya wewe na wewe umesema unashutanga. Unasema baba mgani atakutafuta.
Hapo nilikuwa na wa entertain by the way kwa kunyamba. Mi mbaba ukiniteka, I promise I'll behave.
Ai. Gari huyu denge usimuonyeshe choo picha tisha.
Uzuri wa chozo kwa zinakuanga safi wewe. Ati unajua tukiwa kwa hiyo story ya food bado, acha tuende kwa huyu mdenge wa Mike Sonko anaitangwaje?
Tiki Sandra.
Vicky Sandra. Vicky Sandra shares her experience with Nairobi street food. My stomach is very sensitive. I like smoky, but every time I take smoky pasua, I always get a running stomach. Hebu piga picha Vicky Sandra akihara wewe.
Taonela unakodu ongele mafi.
So huyu sana enjoying nini? Yaani kwa hiyo mi hadi nataka nijue.
Si dogi to mwanatumbo ikikula vitu.
Mi hadi natakanga nijue wale watu walikuanga na nini? Wale wenye walikuanga wanakula special food high school, eti oh nakuanga na acid.
Unajua hadi mimi nilikuwa hiyo mbogi.
Uongo.
Ai, unajua wale wasio walikuwa wanawekewa ngwate ya nyama au wekewe dondo, unawekewa nyama na manyama hivi na supu.
Nisa
Sasa mimi ndio mnakula hivyo na nini? Ai, nitaenda bado ndarudia hiyo dondo.
hadi ndio maana nilikuanga prefect wa dining hall by the way. Unajua hapo sasa ninge mix nyama, mbosho, mchele.
Na huku unaona.
By the way, acha nikwambie, unaona kwetu tuliumbwa tukiwa hivi. Lakini uzuri mimi sijanona, lakini naweza kalia kiti ya gari na ijae. Unajua kuna watu wenye hukalia kiti ya gari.
Jana kulikuwa na ile kesi fulani kwa basi fulani tukiingia area which kulikuwa kumekaa madenge wawili petit. Donda akaona donda na huyu sister yake wakaona hapa mzae hawezi simama. Mzae akae chini au mapetit wakalia hiyo kiti moja.
Imagine kuna mtu anasimama na kuna mapetiti wawili imagine na walimsongea na akatoshea.
Lakini hapo ulichachisha mtu yangu.
Unaona? Si kuchatisha, lakini kama
Wewe unaambia level level hawana haga.
sikuambia hawana haga, niliwaambia simsongee brother akalia hapo na wakamsongea.
Ati mtatoshea, ati na mkiongeza ule mwingine mtakaa hapa vizuri.
Unajua shida alisema akikalia ule denge akimkalia anamdunga. Usiumize watoto wako manze na hawajafika Yani waanze kuteseka, si ndio?
Lakini udenge udhi Kisandra bana unatudanganyanga ati ukikula nini unauma tumbo. Kaje Koinange alikula mayai na kuumwa na tumbo.
Si ndio?
We ni nani?
Lakini ni sawa, si wenye mi bede, unajua mimi sidhani kuna kitu uniharibikia kwanza. Wewe kuna kitu hukuharibikia?
Mimi nakwambia wewe kenye huwezi kula pekee ni chuma na mafi.
Mi acha nikwambie, mi hadi ushukuru Mungu sana, mi hakuna kitu uniharibikia juu mi siwezi lala njaa.
Mimi hakuna. Bana jo.
Mi hata ni ya kuniharibikia ili niharibikiange baadaye niende nikahare huko, si unaona? Wacha ndio next.
Hapa kuna mwingine ajajadi nimeipita. Udenge anaitwa Gloria Mtazoia advises women to stop requesting rent and nails money, encouraging them to ask men for cars and funding and funds to start a business.
Wale wa kwenda Habano, ukipatana na huyo mzae usimwambie ati unataka kutengenezwa nails na sijui nini na rent.
Yo, think big.
Wewe mwambie unataka gari.
Dengo uko na kichwa bigi na unafikiria makucha na utazikula tu.
Kuzikula ama zitamgwara akienda choo.
Ushajiuliza mbona wewe kangi nails? Si unazikulanga?
Wapi juu?
Ai, ndio umekuwa leo na uko hivi.
Unajua wenyewe unishangaza ni wale wa kukula kucha zinafika hadi huku. Ushipatana na demka huyo?
Lakini acha nikwambie siri ya au maporu walikuwa wanakulanga kucha hivyo. Nakwambia tukiwa dogo bano watu walikuwa wabaya sana bano. Nakwambia
Akigeuka tu hivi aiseti hivi, kwanza ilikuwa inagongwa na
mafast stiki zote.
hii kidole hii, hata ni Mungu haikukaa hivi
Ulikuwa cheza bano?
kitambo, lakini niliacha.
Yaani biatch.
Usikie.
Chezaji bano pia. Soko kicheza kalongo na kupika. Ulikuwa cheza bano, ulikuwa cheza hadi choboa.
We, hizo zote of course ni stages za life. Acha tuende break, tunarudi, msiondoke kwenye mitambo ya Kings TV. We'll be right back.
Bana jo, bana jo.
Tumerudi.
Ndio tumedonjo. Yo.
Tulikuwa kwa story ya Bano. Watu ambao ulikuwa unacheza game gani ukiwa mdogo? Tumesema YouTube ni Kings Fraternity. Oh, King pole. Sijui ni nini hiyo imeniharibikia.
Facebook ni Kings TV.
YouTube ni Kings Fraternity, TikTok ni Kings TV _13.
Bana jo.
Sasa tukiendelea, kuna hii club fulani inaitwa Bla Bla.
Wa!
Nairobi's newest nightclub reveals Electric Avenue vibes this Easter week in Westlands.
Nakwambia hiyo baesa. Acha bano Wasifunge abano.
Acha wasifunge, lakini bado hadi mkikataa kutufungulia bla bla.
Tuko na ingine. Bla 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 hataki kusikia. Hatutazizaski.
Sasa ni 420.
Mtu wa huyu ako wapi? Exactly, unapigana kama videvu.
Kwa nini?
Omero.
Imagine ni 420.
Bana do.
We unaona tu kijina hapo kinapita bla bla bla, una bla bla bla.
Kile kufanya fanya hivi na malait.
Si ndio?
Ushaona ndo manjeri venye ile macho yake inazungukanga hivi na rudi side na rudi hivyo. Bado siki nimeweza.
Usikie ukiwa jambo unaweza fanya hivyo by the way.
Bana do.
Mjifikishe pale hivyo bla bla, watakuwa na top vibes, vibes, vibes this Easter week.
Jo. Nakwambia chorea hivyo nimeona mpo wangu ako na style mpya atikani ndio analika kimbukta lakini anachachisha.
Kalala.
Bana jo, usema uta reply DM.
Ulimdm?
Ai.
Hebu jaribu tena, unajua unaambianga usijaribu mara moja. Acha tuassume maybe simu yake iliibiwa.
Mimi naenda kumtrace huko NRG.
Alitoka.
Hapo kando nisikia alifungua za bia smocha.
Uongo. Ama ni hawa wenye wanaambiwa walishikwa na huyu mwenye huenda akifunga clubs anaitangwaje?
Geoffrey
Musila. Imagine unaenda aje manze lakini kuficha eti smoky ako katroli kazini na kaingiza hapo kwa choo za kanjo surely.
aliingisha hizo vitu kwa cha kanjo.
Usikii kuna watu eti wanafanya hivyo.
Ogopa masmoki za tao.
Ogopa Kanairo.
Na kuna udenge wa Bahati ana express frustrations with the street families who pressured her to give them money.
Diana.
Yo, alikuwa ameteta akisema ati mtu ananyonyesha na kuku bado ni kuchachisha, nipe do.
Nikimpea kidogo nakwambia nataka hii amount, sitaki utu tudogo.
Bana jo.
Manze mkipewa pesa zenye mnapewa mnatosheka.
Nakwambia naomba ngele sikutaka kutana na udenge pahali. Mimi ni simp sasa.
Uko sure?
Ndi yangu. Kicha leo style unaona kona G-Wagon.
Bidii hata tukiwa kwa hiyo story ya G-Wagon, niliona Bahati saa alisema anataka kumbaia. Kuna hii gari imagine it, hii gari ime make headline sana, next gift ni a Lamborghini.
Lamborghini.
Mi Diana, mi kitu tu nakwambia kama mko na kabisa hapo kando hivi.
Tulia.
Ama
Kazi nakwambia, sikia, nikimteka na morani sister yangu. Anakuja na kuchoresha hiyo rada na kupiga moti njamo.
Mi yenye tu mnasikia imewabo, nitaipeleka service, I swear, haiwezi nishinda kupeleka.
Mimi hadi mkanipea.
Sasa lakini Lamborghini itaweza kutembelea kwa hizi barabara za Kenya sure.
Labda endeshange juu ya Scania.
Manze.
Lori inatembea hivi yako hapo juu.
Ama badala ya kubai Lamborghini ununue manganya utuletee huku.
Chachisha.
Manyoka tunatoa nazo, si unaona?
Ndio. Kwa Manganya bado unaona Super Metro orders to sack 269 drivers who were found unqualified.
Bedei Super Metro inakuanga ya mtu ama inakuanga aje?
Si sako ni ya watu wengi.
Oh, wanakuanga na masheria.
Mgenge. Jo.
Ukisakiwa, we are sorry, aki please. Not your will.
Yes.
Hadi si tuko huku nje tunataka job, maybe hadi ni mimi nitakuwa kadere. Kigona.
Si ndio Ferrari.
Ondoka kwa barabara. Nakwambia ningekuwa na wakanyanga.
Mimi naomba ile siku naweza pewa shughuli ya donda one day. Naweza chapa mtu kachwani mabare kwa barabara. Imagine wapo umeswing. Unadondoka hivi unapatana na kipara mzee amemedi. Pa! Kai umesikia kama ni twende.
Mi tena mi kila mtu angekuwa anadondoka, hakuna kusimama, ni kudondoka. Yaani lazima ni kudondoka, kila mtu kudondoka, unaona? Na nakuwa nawashukishia kwa highway nyinyi wote. Hakuna kuwapeleka stage, ni highway. Na tena kwa hiyo gari nikiweka wimbo ni kila mtu aanze kuzitoka, si kisi eti mweketi tu hivyo.
Ndio nini?
Wait.
Nene tena unaona ni Super Metro umepewa, unachachisha na Super Metro.
Si kwani hapo si nimepewa siku moja tu. Nasema tu ningeweza pewa hivi siku moja.
Mimi naangusha watu kwa mtaro.
Gani? Wait here. Tukitoka kwa Super Metro tuende kwa Pastor Ng'ang'a. Hebu niambie kama ni uligongo hiyo kofi ungedu.
Mimi ma left right hapo 1 2 1 2 kiasi.
Mimi hadi mimi tungeanza sasa kuonjana na yeye.
Na anasema yani nini wajeshi?
Yaani mimi najitolea kukuja kanisa yako nikupe sadaka, alafu ukinipata nilikuwa nimedozi unaanza kunigonga. Tena ache hivyo, eti unapata huyo mwenye ameketi hapo kando unaanza kumuuliza eti mbona analala na umuamushi?
Alipata mwingine mkalo wa
Na ni mama usikii.
Mbona mnapigwa familia mkoro wako mtako.
Imagine unaingia hivi online unapatana na mzae wako hapo umegongwa kofi.
Mtako amepigwa ma left.
Si vizuri pe. Mimi usikii naweza muendea, naweza muendea. Lakini Pastor Ng'ang'a.
Uko hivi TikTok. Neema Mori anakutachishia. Niliona buda hapo alipigwa mabare na pasta.
Pastor Ng'ang'a lakini manze cheza chini. Watu wamekuja kanisa kuokoka. Tena hadi kumake matters worse wanakupea ofa ya kukupea sadaka na unawagonga kofi, si vizuri.
Wewe ni baba ya mtu kumbuka.
Lakini alisema yake si kanisa, yake sijui ni Ministry of Jeshi.
Bana jo.
Saa
Na toangi ambiangi mtu atoke kwake akuje huku kumsikiza.
hadi huyo mwenye aligongwa alisema aje eti yeye ataendelea tu kwenda hiyo kanisa ndo akuwe mfano kwa wengine.
Sasa hiyo church hakuna kudozi.
Hakuna kudozi.
Church bila kudozi si church.
Wewe unajua huko unaendanga Pastor Ng'ang'a anakuangalia hivi hadi anakuambia wewe unafanyanga masturbation. Yaani ukikuangalia tu hivi anajua.
Sasa oje nyonga. Umenyongesha.
Ukienda hapo anakuambia wewe unafanyanga masturbation. Unaona? Usicheze na Pastor Ng'ang'a. Unajua hadi hiyo kanisa ilikuwanga ibomolewe. Ushajiuliza mbona hiyo government haijabomoa hiyo kanisa?
Yatenda kuwapiga mabare pia.
We, ai, ama hadi unalala hivi unaona shadow yake hapo kando. Hapo kando yake.
Inakaa high school hizo enzi maasha umelala chachi unasikia Asha amekuja kushika hivi ni msoboeka. Lakini sasa anakuamsha na bare, mimi ningebeba speaker mtu yangu.
Lakini haja ya kwenda church kudozi. Lakini mimi ushaenda kanisa, pastor ana preach amepreach hadi unashangaa guy. Kwani hii kanisa haiishi.
Aishi.
Mimi kwanza sipendi hiyo session ya kupreach. Ndio maana lakini ni sawa. Acha tuende kwa hiyo next ni Gen Z Goliath iPhone 14 Pro Max was stolen in Nairobi CBD. Unajua ni bado ni vigumu ajue. Usi unadhani akiwa huko juu atasikia mwenye anaingia kwa mfuko. Haezi. Hadi naweza pata ni huyo manzi yake ni alimtoka.
Oh, mazake ni dingo. Ati ako na German machine. German machine na ni mwizi.
Unajua hadi the funny thing niliona leo ni sijui ni leo ama ni jana ilikuwa birthday yake.
Leo ni birthday yake.
Mbona hata sijui 20 23 years.
23. Bana nakwambia anakaa mzee kushinda 23.
Wewe ushaiangalia hiyo mapua yake vizuri? Uzoom tu hivi. Hivi tu wa zoom.
Na kazi sio mkiwa wadogo mnachongolewa mambo yake na kafiri mbia shetani.
Yaani hiyo ni wale hadi unaweza ona venye hewa inaingia hivi inapita hadi huku kwa diaphragm.
Diaphragm inakuwa kwa tumbo.
Na we mi sijui lakini
Ya kwanza ulisema kidney yako iko kwa mgongo.
kidney ziko kwa mgongo. Si ni ukweli?
Tukiongelea hivyo naona 4 people were arrested for smuggling 5,000 queen ants at a value of 1 million.
Bidhaa hizo ant. Ni zile tusiafu tudogo.
Do.
Kwani hizo huuzwa?
Nitajua aje? Ati hao nimeona comment fulani ati hao ni abductors walitumwa na Ruto.
Lakini anabducted siafu surely.
No, mambo yako.
Ni sawa basi. Acha tuende sijui kama umeona kuna hii sijui ni senke ama ni lori ya mikate ilianguka. Mi wako na bahati 'cause I was not there.
Ile mianguko hadi chini kuna zile malo.
Hizo maslice, hizo ndizo unaanzana nazo. Hizi zingine zenye zijararuka, mi sikii naweza anza biashara. Kwanza naofa mkate na dhati, mkate na Nadhani watu wanaweza zinunua ni aje?
Kwani kwa ndugu wangu mchana ni mingi.
Mi si mwizi, lakini watu wenye hawana form ya 420, the Color Fest Uhuru Park iko Sunday hapo hivyo, muende mkaoshane na marangi,
Color Fest ndio msiweze enda kucheza na rangi juu sijui kufua, ama upate msee ameenda kupiga Color Fest na ugangi. Ndio yangu anapiga na rangi wiki.
ama iko hiyo siku wameamua kuweka ile rangi permanent, haitoki.
Wewe noma.
Unaimagine ukiwa wa blue wewe,
Hiyo ni rada.
ukiwa wa blue
Entry advance payment ni so 8, couples ni 14, group of 5 ni 3500, kwa gate ni bob. Bob ni zao.
mwende Color Fest mkaoshane. Bedhe mi unajua hii wiki ndo watu wengi bedhe watapotea juu this is the week to choose kama utakuwa with the most high, ndio?
Bana jo.
So make your decision this.
Na usiende kucheza na 420 na uko na asthma na kifafa.
Bedhe unatumianga inhaler na hii ingine ya kukula ulimi inaitangwa ndo kifafa. Unajua guy, kwanza hiyo ya kuwekwa kijiko, unaimagine ukiwa hivi kijiko, ushiona hiyo ugonjwa unayo,
Ugonjwa wa kuuma vijiko.
unawekwa kijiko eti ndio usikatike ulimi, kitu kaa hiyo.
Mpya hiyo mimi sijaisikia, ndaenda kusearch. Lil Maina na Nikita Kering wamepigana unfollow. Huku ndio kwa macomment watu wanalia Kenya kwa unfollow yani imegeuka divorce certificate.
Hatujui nini inaendelea huku. Bedhe hii mwezi bedhe watu wengi wameunfollowiana. Acha tuingie kwa comments juu tumebakisha dakika kama 2 hivi tuishie, si ndio?
Bana jo.
Hapa naona kuna anajiita BK anasema yeye hadi yeye anataka Khaligraph kwenye yako ajue pia yeye ni fan wake mkubwa sana, asimuite kwa hiyo sherehe, asikose kumuita.
Asimuite.
I mean. Naona bado kuna Njoki anasema ako tuned sana akiwa side za Ruiru, na anasema Musila fungue Habanos, anataka tuende wapi weekend na venye ni refu. Bede Musila we fungua Habanos.
Ni amefunga ama ni watu wanasema ifungwe.
Sasa ni among tu hiyo nini ya hiyo group yao, si ndio?
Musila ni Clout Chaser.
Side yako wanasema aje?
Naona Ninja anajiita old school anasema hadi yeye anaunga mkono hii Habano sisifungwe, ni source of business kwao. Naona huyu mtu fulani anajiita Lo analia hii Color Fest ni ufala. Mi sioni vitu zingine, sina ma comment mtu yangu.
Naona kuna dem bado anajiita Kalala amesema nikusalimie sana. Acha tu hope ni ule Kalala tu mmoja wako, si ndio?
Bana jo. Mungu tukumbuke.
Tunamalizia sasa, si ndio? Siwaambie kitu tukiishia.
Inshallah siku zote ni misa, tupatane round nyingine kwa Bwana.
Mi nawaambia tupatane next week hapa, tuendelee kuwapeleka na rada venye kunaendelea. Tunawapenda sana. Keep it Kings TV. Bye.